Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumeweza kukutana tena katika kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinakujia katika muda kama huu kwa kupitia channel yetu ya Kishki TV. Bila shaka usiache kufuatilia Kishki TV kwa sababu ina mambo mazuri mbalimbali, kuna mashehe tofauti tofauti, kuna mada za kuvutia ambazo zinaweza kukujenga katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma, pamoja maeneo ya kidini, pamoja maeneo ya kiimani. Na kipindi chetu biidhnillahi taala kimebeba unwani fi mithli hadha alyawm, siku kama ya leo. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni ya mwezi 26. Mwezi 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna baadhi ya matukio mbalimbali yameweza kujitokeza. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa matukio, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka. Una baadhi ya mambo mbalimbali ambayo biidhnillahi taala yameweza kujitokeza. Ndugu yangu mtazamaji, tulitaja katika mwezi 24 kwamba ndio siku aliyekufa mwanawachuoni Ibn Khaldun, mwezi 24 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hivyo hivyo kuna baadhi ya wanawazuoni katika historia wanasema hapana, Ibn Khaldun ilikuwa ni mwezi 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana kwamba usije ukashangaa kwamba mbona twakuchanganya. La, wakati mwingine kwamba wanawazuoni katika historia kila mmoja anataja tukio na kalenda ambayo inawezekana kwamba amedhibiti ile tukio kutokana na utaalamu wake. Na ndio maana leo tutakariri pia kwamba siku kama ya leo ila sipokuwa tu sababu tushataja historia yake, tutataja tu kalenda ya kufa kwake. Katika siku ya leo, aujatu nabii sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Tabuk. Siku kama ya leo Mtume wa Mwenyezi Mungu ndio alirudi kutoka Tabuk baada ya kukaa mwezi mmoja akiwa mbali na Madina. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo, min shahr Ramadhan al-mubarak, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan liam, ilikuwa ni mwaka wa 9 Hijiria. Ada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil jeshi al-islami, Mtume wa Mwenyezi Mungu alirudi na jeshi lake min ghazwati Tabuk, kutoka katika vita vya Tabuk. Tukiweza kuzungumzia hivyo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alirudi katika vita vya Tabuk qafila nahwa al-Madina, waqad takhallafa an hudhuriya ba'd as-sahaba au kibar as-sahaba. Kuna baadhi ya masahabi watukufu wakubwa hawakuhudhuria vita hivi, hawakwenda. Wa hina ma aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala al-masjida fasalla wa'tadhara man i'tadhara, wa kanat hadithatu muqata Ka'b bin Malik wa sahibaihi. Mtume aliporudi Madina kuingia ilikuwa ni mwezi 26 katika mwezi wa Ramadhani. Akaingia, wakaja baadhi ya watu ambao ni wanafiki wakaanza kutoa nyudhuru zao. Mtume Mwenyezi Mungu, mimi sijaenda, nilikuwa na kadha na kadha. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia nenda basi, Allah akusamehe. Kumbe ni wanafiki. Walipokuja waliokuja kama vile Ka'b bin Malik akasema, ya Rasulullah, ma kana liya min udhrin, mimi sijaenda tu, sikuwa na udhuru wowote. Mwisho wa yote Mtume wa Mwenyezi Mungu akaamrisha Waislamu wasiwasalimie mpaka Allah anasema wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhimul ardh bima rahabat, kwamba na wale watu watatu Mwenyezi Mungu amekubali tauba yao ambayo mpaka ardhi ilikuwa finyo pamoja ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Wadhannu an la malja min Allah illa ilayhi, na wakawa na yakini kwamba hakuna sehemu ya kukimbia isipokuwa kimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakakimbia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapa majibu mazuri, na wale walisema uongo wakatajwa vibaya na aya za Qur'an. Kwa hiyo siku kama ya leo ndio siku ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alirejea kutoka Tabuk. Fi mithli hadha al-yawm min shahr Ramadhan al-mubarak li'am, mwaka 114 Hijiria, siku kama ya leo ya mwezi 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulikuwa ni mwaka 400 na mwaka 1100 na mia, mwaka 114 Hijiria.
Waislamu walianza kufanya jaribio la kuweza kufanya kuingia Ufaransa kwa ajili ya kueneza Uislamu. Sema kuingia sio kuingia mmoja mmoja, kuingia jeshi kuweza kutangaza Uislamu kupitia jihad fi sabilillah. Asema baada mfataha al-Arab al-Muslimun Asbania, baada kufungua Spania ambayo ilikuwa ni mwaka 92 Hijiria. Na baada ya hapo mambo yalipokuwa yamekaa vizuri, indama stataba al-amr tawaghala almuslimuna ila Faransa, wakaingia mpaka kuingia Ufaransa kwa ajili ya kufanya jaribio kubwa la kuweza kueneza Uislamu katika eneo hilo. Vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yanaonekana kwamba Waislamu waliweza kuyafanya katika kipindi kama hichi, tukasema ni Maulid Imamu al-Faqih wal Hadith wat Tarikh fi al-Qazwin, ambao ilikuwa ni baina ya tusema baina ya 8 na 9 Hijriyatain, ambao ilikuwa imam katika mwaka wa 8 mpaka wa 9. Fi mithli hadha al-yawm shahr Ramadhan al-mubarak, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ilikuwa ni mwaka 762. Maulid Abi Thana Mahmud bin Ahmad ibn Musa al-ma'ruf bi Badruddin al-Aini, mwanachuoni mkubwa Badruddin. Unapomtaja Badruddin al-Aini basi unamtaja mwanachuoni ambaye alikuwa bingwa kwenye masala ya fiqhi, alikuwa mtaalamu kwenye hadithi, alikuwa mtaalamu kwenye fiqhi, mwanachuoni wa Qazwin. Ahad wa a'immatu al-fiqhi wal hadithi wat tarikh fi al-Qazwin athamin wat-tasi hijriyatain. Hii kwenye sema kwenye mwaka wa 8 na wa 9, kwenye karne ya 8 na ya 9. Wasahibu al-adidi min al-muallafati ash-shahira, na ana vitabu vingi sana ambavyo ameweza kuviandika, mithlu Uqd al-Juman wa Umdatu al-Qari min sharh Sahih al-Bukhari. Ameandika vitabu vizuri, lakini katika kitabu chake kizuri ambacho mimi nimebahatika kukisoma ni Umdatul Qari fi Sharh Sahih al-Bukhari. Kitabu mashallah amekiandika, amesherehesha katika utaalamu wa hali ya juu. Badruddin alikufa, huyu wa Badruddin siku kama ya leo ndio ilikuwa ni Maulid, ndio siku alizaliwa. Alizaliwa siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani ambao ilikuwa ni mwezi 26. Lakini vile vile tumetaja katika kipindi kilichopita kwamba Ibn Khaldun alikufa mwezi 24 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hivyo hivyo wanasema baadhi ya ulama Ibn Khaldun hapana, wanasema alikufa mwezi 26 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo kuna tofauti kubwa baina ya wanawazuoni katika kutaja kuhusu hakika hasa katika tarehe ambayo alikufa, pamoja kwamba wanaafikiana kwamba alikufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal ilmu inda Allah, inawezekana alikufa siku ya mwezi 24 akazikwa 26, na inatokea kwa mazingira tofauti tofauti, lakini wal ilmu inda Allah kwamba inaonekana kwamba Ibn Khaldun alikufa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, ndugu yangu mtazamaji, haya ni katika baadhi ya matukio ambayo tumeweza kuyataja, matukio ambayo inawezekana yanashikika, unaweza ukayafahamu, na pia yana athari na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Mara nyingi napenda kuchagua matukio ambayo inawezekana yataendana na roho ya Ramadhani na kuweza kujifunza vitu mbalimbali ili iwe ni sababu ya kuweza kuchukua taaluma, lakini na kuweza kujifunza matukio mbalimbali ambayo inawezekana itakuwa ni sababu ya kuweza kufaidika na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi hii ilikuwa ni katika baadhi, lakini katika baadhi ya tukio linahesabika kwamba maktali almulaqab binafsi zakia, siku kama ya leo aliuawa mtu ambaye ilikuwa ana jina la laqab, jina ambalo ni sifa amebandikwa, anaitwa an-nafsu zakia, nafsi ambayo ilikuwa safi. Aliuliwa siku kama ya leo, fi mithli hadha al-yawm shahr Ramadhan al-mubarak al-musadif, ambao ilikuwa ni sawa mwaka 145 lil'am al-miladi, ambao mwaka huu wa kizungu ilikuwa inahesabika ni mwaka 762.
Kana maqtal Muhammad ibn Abdullah ibn Hasan ibn Hussein ibn Abi Talib almulaqab binafsi Zakia, ni moja katika sulala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au katika familia yake. Wakana Muhammad nafsu Zakia kharaja ala Khalifa Abi Jaafar al-Mansur wastaqarra bil Madina, alitoka akaenda akapumzika akatulia Madina. Fanadaba al-Mansur liharbihi akapende, yani kama vile akatoa watu Mansur kwenda kumpiga vita. Wa walla ahda wa Isa ibn Musa alladhi sara ala ra'si jeshi limuharabati Muhammad nafsi Zakia, wa kana al-akhir jaysh yuqarib 100,000 lakinahu jamia infadhu min hawlihi wa yabqa fi shirzimatin qalila yuqatilu hatta qutila fi nafsi al-yawm. Maanake ilitokea fitna mbalimbali, unajua nafsi za mtoto kama huyu ambaye nasaba yake ni kubwa, alafu akiwa akipendwa na watu, kwa wale wakati mwingine analozungumza analeta shida katika baadhi ya tawala, wakataka wamuondoe. Alipigana sana kwa muda mrefu mpaka mwisho akabaki na kundi dogo, akaja akauawa siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ni mwezi 26, almaruf Nafsu Azzakia. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, tuishie hapa. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.